City kampiga mtu goli 6, Guardiola mnene kampiga mtu goli 7, goli 3. Kwa hiyo shughuli wanayo. Kwa hiyo leo walikuwa wanacheza kina Guardiola leo. Guardiola mwembamba na mnene.
Na Guardiola ameonyesha mambo mazito.
Kabisa kabisa. Leo amepigwa mtu kama ngoma kaka.
Soka ambalo mmelicheza hii leo kama kikosi chenu, kama mashabiki, tunaweza tukaliitaje?
Ili inaitwa soka bandika bandua. Anaingia moto anatoka moto. Shughuli kaka. Tumeheshimu tu kwa sababu kule ni makao makuu ya nchi. Lakini wale walikuwa wapigwe 5. Lakini kwa sababu kule ni makao makuu ya nchi, kusema si waungwana, ya nini umpige mtu kijiba cha roho ashindwe kurudi? Ya kitu gani? Kwa sababu tutarudiana. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi, lakini pia pongeza dhati sana nazipeleka kwa wachezaji. Of course timu yetu sasa inarudi ile timu ambayo tulikuwa tunahitaji wana Msimbazi. Timu ya sharp sharp chap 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 kwa haraka haraka ile. Ile unagonga unaachia, unagonga unaachia. Na mikumbusha Moses Philip mechi 5 goli 4. Mechi moja tu ndo hajafunga. Kwa hiyo binafsi yangu tumeenjoy, tumefurahi, lakini pia tulikuwa tuna wasiwasi kwamba kuna watu fulani hivi. Na hizi ni salamu, hizi ni salamu, hizi ni salamu. Unajua tarehe 9 tuna mechi ya kimataifa. Na kuna watu watapigwa hapa kama ngoma. Kuna watu watapigwa hapa kama ngoma. Hawatoki.
Watapigwa na nani sasa?
Kimataifa. Wale pango pakavu ya mchuzi. Ulimwengu uko huku, hawatoki. Wale pale. Sasa wale wanaenda wapi? Hebu subiri kwanza, wale wanaenda wapi?
Bila sio historia lakini.
Hatuzungumzi historia kaka. Kwani wanaocheza nyewe wanajiona? Wale zipo timu za kucheza nazo kama Zalani ndio kucheza nao.
Kumbe unazungumzia Yanga. Mimi nilikuwa sijaelewa.
Kwani mimi nimetaja Yanga hapa kaka?
Kimataifa kuna timu nyingi. Waliocheza na Zalan.
Kwani waliocheza na Zalani ni wao peke yao?
Kimataifa.
Zalani zikacheza kwao ndo kaja kaka usinitie ubaya bwana, usinitie nongwa nikapata kijiba cha roho mtoto wa watu.
Kimataifa kaja kacheza na Yanga.
Na raha zangu, Simba yangu inanipa raha. Mimi napenda raha, sipendi karaha. Nimefurahi, nimeenjoy na niwakumbushe kwamba Simba ikivuka maji inakuwa ni hatari zaidi. Kikubwa zaidi tunawashukuru wanazenji kwa kuipokea timu yetu vizuri. Narudia tena hapa. Tunawashukuru wanazenji kwa kuipokea Simba vizuri. Imefika Zanzibar vizuri, ikacheza michezo miwili vizuri, ikarejea Dar es Salaam vizuri, ikamfunga Dodoma Jiji vizuri. Tumefurahi
Bila kuruhusu goli.
kabisa kabisa, na sisi ndio timu ambayo tunaongoza kivi. Sisi mechi moja tu ndio ambayo tumeruhusu goli. Kwa hiyo sisi ndio tunaongoza kwa clean sheet. Sisi ndio tunaongoza kwa kupiga pasi nyingi. Sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na maforward wakali. Moses Philip namba 10 lakini ana balaa huyo. Sasa mimi navuta picha Dejani angekuwepo. Leo Dejani alikuwa anatupia. Sema ndio hivyo.
Kajikosesha mwenyewe.
Mzungu kapeperuka sijui kaendea wapi. Nyewe mmemwona?
Unadhani shida ni nini?
Ya mzungu? Mzungu sikamua tu kuondoka, kwani kuna shida? Yaani mimi nimekaa kwenye nyumba ya kupanga alafu yule kama yaani yule ni mchezaji.
Kwa kodi yake imeisha.
Sokodeki mechi mwenyewe kavunja mkwamo, kuvunja mkataba na baba mwenye nyumba. Hewala nyumba bado itabaki kwa mwenye nyumba tu. Hakuna kitakachopungua. Na sisi na pia katupa wepesi. Katupa wepesi kwa sababu yule kijana wetu tulompeleka China mwezi wa kwanza kama upepo.
Bana wewe, Cesar Lobi huyo.
Hana baya. Sizungumzi za baya, hana baya. Kijana alienda China mwezi wa kwanza anatua hapa kama upepo.
Cesar Lobi Manzoki.
Kabisa kabisa, mtu mrefu hivi kapanda hewani kama Haaland vile. Atakuja kwa piga nyingi hapa.
Kwa kuanzia Januari hapa tutakuwa tunazungumza mengine hapa.
Ya. Kuanzia Januari tutakuwa tunazungumza mengine, lakini leo tumeiona Simba yetu. Tumefurahi. Hongera wachezaji, hongera kila mtu ambaye ameshiriki Simba kupata ushindi. Hongera pia mashabiki wa Simba. Kitu ambacho kinatuumiza vichwa ni kwamba mashabiki wa Simba tumekuwa wavivu sana kuja uwanjani. Sijui tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa mashabiki wote wa Simba, wajitokeze uwanjani. Hatuchezi mpaka mechi ya kimataifa. Mechi timu imemalizika leo inasafiri na kwenda Angola. Lakini tuwe wepesi wa kujitokeza. Sisi ndio, yani Simba inavyoshinda, nguvu ya mashabiki ndio kitu ambacho kinasababisha Simba inapata ushindi. Kwa hiyo wana Msimbazi wenzangu wajitokeze uwanjani. Sisi wengine tuna majukumu yetu mbalimbali, nyinyi wenyewe mnajua, lakini still bado tunakuja uwanjani kusupport timu yetu. Kwa hiyo watu wasio wavivu kuja uwanjani, watu waje uwanjani, lakini pia tunatuma salamu. Tunatuma salamu pia ziwafikie kwamba tarehe 23 kuna mtu hapa tunakutana naye jino kwa jino. Tuna hasira kwa sababu subiri kwanza, naona napigwa simu na watu wengi. Tuna hasira na tuna hasira kwa sababu tumepoteza mechi karibia kadhaa mbele yao, lakini ili pila ambalo limepigwa leo sio kama ndo tumepiga mpira eti vile eti sijui wa kutishia, sijui watu wengine waogope na nini. Ni mpira tu ambao tumepiga. Simba kucheza mpira ule ni kawaida, yani sio jambo geni. Kwa hiyo wito mashabiki wajitokeze uwanjani, na yoyote atakayekatiza mbele yetu atapigwa kama ngoma.
Yoyote atakayepita mbele ya mnyama sasa hivi atapigwa kama ngoma. Tumeenda Zanzibar, tumejifusha na marashi ya Zanzibar, tumerudi tunanukia karafuu, pila biriani, pila sambusa. Leo tumecheza mpira mzuri na mashabiki tumekuja uwanjani, tumeenjoy. Jamani, waandishi wa habari, mnapolitaja jina la Moses Philip, msiseme Moses Philip Kavukavu, mnamkosea heshima. Yule anaitwa General, mzee wa magoli, funga ni kufunge, mkuu wa majeshi, anapiga muda yani sisi sasa hivi salamu yetu ni hivi tu tukikutana, alafu ndo naambia mambo vipi shehe, umenielewa? Kwa hiyo tukutana barabarani tunapiga saluti, alafu mambo vipi shehe.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.
Okay, K, hapo hapo. Kitu gani ambacho utakimisi sana kwa mzungu?
Mzungu bwana alikuwa na nyimbo moja na hiti moja. Mzungu bwana nitakachokimisi, Mzungu ni mtu bwana, ni mchezaji mzuri. Lakini inawezekana kuna vitu ambavyo unajua kuna kitu kinaitwa mkataba. Labda kuna vitu ambavyo sisi mashabiki hatuvijui. Mimi nahisi hili jambo tuwaachie uongozi, wao ndio wanajua nini ambacho kinaendelea baina ya wao na Dejan. Kwa hiyo hapo mimi binafsi yangu nitakuwa mtu wa ajabu kama nitaingilia. Lakini nitakachokimisi na vimisi vitu vingi kwa sababu ni mchezaji tena mchezaji mzuri. Mimi ni mtu ambaye natazama kwa jicho la tatu. Sitazami tazami tu kwa sababu Mwajuma Ndala Mrefu kaongea, Asmani Magoda kaongea, mzungu hafai na mimi nijitokeze, mzungu hafai. No, mzungu ni mchezaji mzuri. Yaani mimi nimemuona mechi ya Zanzibar, nimemuona mechi hapa amepewa muda na mwalimu, amefanya vizuri. Kwa hiyo alitakiwa tu kupata muda, lakini kwenye masuala ambayo yametokea sasa, ni masuala ambayo mimi binafsi siwezi kuyazungumzia. Naamini itakuwa jambo la busara kama tutauachia uongozi uendelee kufanya kazi yao, ulitatue hili swala, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nitakachokimisi kwa mzungu, na wakumbusha mzungu amecheza dakika 20 na dakika kama ngapi ngapi hivi kwenye ligi. Ana goli moja na hit song moja. Mlete mzungu.
Shukrani sana.
Asanteni sana.